Tupo kwenye vita ambayo kwa sasa hivi ni vita ya machawa wawili kutokea pale WCB. Hapa tunamzungumzia Juma Lokole lakini pia na Baba Levo. Kwanza nitanukuu yale maneno ambayo Baba Levo ameamua kuyaandika, alafu pia tutaendelea zaidi. Kwanza kwenye mtandao wa Instagram kwa kupitia Insta story bwana Baba Levo akaandika hivi tena, ukiachana Insta story akaamua kuposti, yani ili mradi pia wanazengo waweze kuelewa na mashabiki pia waelewe. Aliandika hivi: nimemshauri Diamond amfukuze kazi Juma Lokole, maana amevuka mipaka na kwa sasa anamdhalilisha mama yangu. Yani in short ni kwamba inasadikika kiuhalisia chanzo cha ugomvi mpaka imepelekea Zuchu aweze kuandika yale maneno yote, basi anayeonekana kuwa ni chanzo kikubwa cha maneno ama chokochoko ni Juma Lokole. Sasa kiuhalisia imeonekana kwa baadhi ya wadau hawajapendezewa na swala hilo, kwa sababu kufikia hatua kwa Zuchu kumaindi tena kuandika ujumbe mrefu kiasi kwamba unaona kabisa kwamba ni swala ambalo liliweza kumuumiza kwa asilimia kubwa. Sasa naye Baba Levo kama unavyojua akaona lisimpite mbali, na yeye akaamua kuruka na swala kama hilo ambalo ameweza kumuomba Brother Diamond amfukuze kazi Juma Lokole, kwa sababu kwa hatua iliyofikia imeonekana kabisa ni dhahiri shairi huwa yeye ndo anahusika na zile chokochoko, na yeye ndo ameonekana pia kusababisha ugomvi ambao hata kesho na kesho kutwa ikatokea Zuchu amekasirika na kujitoa ama kujiondoa Wasafi, basi chanzo kitaanzia katika tabia alizozitengeneza ama alizoziibua Juma Lokole, kwa sababu katika jambo lililomfanya pia Zuchu akasirike na amaindi kwa asilimia kubwa, baada ya kuonekana kwamba Juma Lokole amekuwa akimzungumzia kwenye kipindi kwamba amekuwa ni king'ang'anizi, kwa sababu kama swala la ndoa haolewi, alafu bado anaendelea kukaa na Diamond. Sasa kiuhalisia, kwa mahusiano na mapenzi ambayo Zuchu alionayo kwa Diamond, ni lazima tu litamuumiza swala kama hilo, na sio mara moja, sio mara mbili. Juma Lokole amekuwa akilizungumza na amekuwa akilichokonoa ili mradi tu Zuchu azungumze. Sasa hatimaye kweli ameweza kuzungumza, na mpaka sasa tunavyozungumza kwamba kumekuwa na kikao cha dharura kwa familia ya Wasafi kuanzia mapresenta, lakini pia na wasanii wote kwa ujumla, ili mradi hili swala linaloendelea katika mitandao ya kijamii liweze kuwa shwari na ili mradi mambo mengine yaendelee. Na kuhusu Juma Lokole kufukuzwa kazi ama Baba Levo kumuomba Diamond amfukuze kazi Juma Lokole, ni swala ambalo kweli limeweza kutokea, lakini kwa sasa Diamond bado hajafanya yale maamuzi kamili ya kusema kwamba labda hamtaki na pengine labda kweli watafute mfanyakazi mwingine ambaye atareplace nafasi ya Juma Lokole. Kwa hiyo ni masuala ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii na ni issue ambazo pia nafikiri kwa sasa pia zinamuaffect sana dada yetu Zuchu ambaye yupo kwenye serious love na yupo kwenye serious feeling, alafu inatokea kwa baadhi ya watu wachache ambao wamekuwa wakiingilia feeling zake na kumuona yeye ni mjinga na kumuona ni king'ang'anizi kwa Diamond Platnumz. Sema nafikiri tusimalize sana utamu. Kikubwa ni kusubscribe, kulike na kucomment.